Na mtazamaji, Rais William Ruto sasa anasema aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua alikuwa mzembe, mfisadi na mkabila, akiongeza kwamba ilimlazimu kumpiga kalamu ili kupata naibu mchapakazi aliye muadilifu. Akizungumza katika ziara zake za kaunti za Busia, Vihiga na Kakamega leo, rais aliendelea kushabikia serikali yake ya muungano anayosema imeharakisha maendeleo. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel Toa alikuwa katika msafara huo, hapa taarifa yake.
Muli balamu, musangalile.
Anaendelea kufunguka kila kuchao kuhusu yaliyosibu ndoa yake na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua.
Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Jumatano, Rais William Ruto akisema alilazimika kumchuja Gachagua kwa sababu ya uzembe kazini, kando na madai ya kuhusika na ulaji rushwa.
Kuna wengine tuliwapatia kazi because of incompetence, kwa sababu haelewi chochote, kwa sababu ni watu wa wizi, watu ambao ni matapeli, watu ambao ni wafisadi, watu ambao wako na chuki, wanagawanya watu. Hiyo biashara yao ilizama, na mimi nataka niwaambie watazama na kuzama na kuzama.
Akizungumza katika eneo bunge la Luanda, kaunti ya Vihiga, alipozindua soko la Luanda, Rais Ruto alimwelekezea makombora Gachagua akisema ataendelea kudidimia.
We have no time for tribalists and people who are incompetent and those who want to divide our nation on ethnic, parochial, personal lines. We are united as a people and Kenya is going to march forward.
Hii serikali ni ya maendeleo na hii ni maendeleo ya kila sehemu ya Kenya. Hii sio serikali ya ubaguzi, ni serikali ya kunufaisha mwananchi mahali alipo. Mnaunga rais mkono?
Sasa mimi nikirudi Nairobi, huko kwa mitandao iko wengine nasikia wakisema ati Ruto must go. Go where? Nikirudi huko niwaambie watu wa Luanda, mumesema Ruto must go on.
Yule jamaa alinipea mitego kwamba nipeleke kule State House ninase Raila Odinga, lakini mimi sio mjinga. Hiyo mitego nikabeba, sikupeleka State House. Hiyo mitego nikapeleka kwake Wamunyoro, ikatega yeye.
Ruto pia akitetea mpango wa serikali wa afya SHA, akiwataka Wakenya zaidi kujisajili ili wapate huduma za afya. Rais Ruto alikuwa na mikutano mingine katika kaunti za Busia na Kakamega, akizindua miradi ya ujenzi wa hospitali katika eneo bunge la Khwisero na miradi mingine Budalangi. Ruto anaendelea na ziara yake Alhamisi katika kaunti za Busia na Kakamega. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.